Mbele yangu tena ninaye Dada Faraja ambaye ni mdau mkubwa, mnufaika wetu wa mradi wa Wadada Center, ambaye alikuja kwa ajili ya na yeye kutumia fursa hizi, kutumia mtaji wake ambaye Mungu amempa kwa maana ya afya, akili, nguvu, kwenda kufanya kazi, kutoa huduma kazi za majumbani, lakini na yeye aweze kujenga future yake, kujenga malengo yake. Atatuambia alikuwa na malengo gani na sasa ana mipango gani. Faraja, hongera sana.
Ndio, asante, nashukuru.
Ehe, na umependeza kweli. Very beautiful.
Asante,
Yaani wadada wakimalizaga mikataba wanakuja wako hivi.
asante.
Okay, tuambie ulivyokuja hapa ulikuwa una malengo gani? Na ulikuwa una kazi nyingine, ulitoka kazini au ulikuwa tu nyumbani ukatuona ukaona tu ngoja nije? Ya, hebu tuanzie hapo. Wakati unakuja ulikuja ukitokea wapi na ulikuwa na malengo gani?
Mi wakati nimekuja nilitokea chuo.
Chuo?
Yeah, nilistop kidogo.
Really?
Yeah, nilikuwa hapo Nations.
Ehe, ulikuwa chuo gani? Nyeshozi. Chuo cha nini?
Yeah, cha afya.
Chuo cha afya.
Yeah.
Okay, ehe,
Kwao nilishindwa kulipia ada, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu.
ulishindwa kulipia ada. It is okay. It is very well. Na kuna wasichana wengi, I'm telling you, kuna wasichana wengi wanashindwa kulipa ada na wanakuwa very disappointed na wanakuwa discouraged, yani wanaingia kwenye mambo mengine mengine. Ndio maana hapo nataka kama twende taratibu, kwa sababu kuna wasichana tunaenda kuwafungua leo. Wewe kwa hiyo ukashindwa kulipa ada ya chuo cha afya, baada ya hapo ukafanyaje?
Yeah. Nikarudi nyumbani, nikaa nimekaa, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu niliona tangazo.
Ehe, ukaona tangazo letu.
Yeah.
Ehe.
Nikabidi tu nije ni joint na mimi nifanye kazi, maana nikasema hapa nikisema nichague kitu na nimeshindwa kuendelea, kwao nikaona tu bora hata nitumie hii nafasi ya niendeleze, labda niangalie malengo mengine.
Ehe. Ehe. Okay.
Yeah, so ndo nilikuja, nilitoka nyumbani.
Umetoka nyumbani baada ya kushindwa kuendelea na chuo, ukaona kwamba ukija huku ni sio sawa na kukaa nyumbani bure.
Yeah, ni tofauti.
Yeah. Okay. So baada ya kufika hapa ukapata kazi.
Nikafika hapa nikapata kazi. Yeah.
Ehe, kazi za nyumbani.
Yeah.
Okay. Kwenye daraja gani?
La Wadada Smart.
Smart Dada.
Yeah.
Wow, beautiful. Sasa umemaliza mkataba wako. Alright. Kwa hiyo ulikuwa na malengo gani? Kwamba unafanya hizi kazi ili uweze kuachieve kitu gani?
Mi nilikuwa na malengo nikipata labda nifungue hata biashara yangu kidogo, at least huko mbeleni kama nitataka kuendelea kimasomo nitaendelea.
Okay. Okay. Sawa. Okay. Kwa hiyo sasa ndio.
Namshukuru Mungu kwa kile nilichokiwekeza nimekipata, na sasa hivi naenda kuanzisha biashara yangu.
Ehe. Ehe. Are you sure?
At least, yes.
Kwa hiyo tayari una mtaji.
Yeah, na mtaji wangu mwaka mmoja tu.
Mwaka mmoja tu? Jamani, Faraja, sio miaka miwili.
Yes. No, mwaka mmoja tu.
Ehe, umepata mtaji wako.
Yeah, at least sio kwamba ufikie malengo yani ile sana, lakini kwa kidogo.
Kuna kitu umepata.
Yeah, kidogo unaweza unapata.
Yaani kuna kitu chako umekipata.
Yani tofauti, kwa mfano ningekaa nyumbani labda nisubiri mambo, labda niseme niendelee shule au ningefanya kazi nyingine, lakini namshukuru Mungu hata hii kazi, yani kidogo kile nilichokipata naweza nikafanya hatua moja kwenda hatua nyingine.
Unajua? Kuna kitu umeongea hapo, unasema ningekaa nyumbani nisubiri kazi nyingine. Hiyo kazi nyingine ungeipata wapi na lini na ehe, kwa sababu kuna wadada wako majumbani, pengine mwingine kashamaliza na chuo, yeye kabahatika kalipiwa ada vizuri, chuo kamaliza, lakini yuko nyumbani anasubiri kazi nyingine.
Ndo hapo.
Hiyo kazi nyingine inakuja lini Faraja? Inatokea wapi mdogo wangu?
Sio rahisi sasa hivi, sio rahisi.
Eh? Si ndio eh?
Yeah.
Manake ukweli tuseme hii program inawasaidia wanawake wasipoteze muda.
Kabisa kabisa.
Usipoteze muda nyumbani. Unakaa, kuna mwingine anaweza kuniandikia, Dada Joyce, nimekaa nyumbani miaka 3. Mwingine ananiambia nimekaa nyumbani miaka 5. Naona tu nije Wadada Center. Sasa kwa nini usubirie upoteze muda wote huo? Faraja huyu hapa amefanya kazi mwaka mmoja, akupoteza muda. Alivyoona chuo mambo ameshindwa kulipa ada, amalize chuo, amekuja Wadada Center. Hongera sana, bila kupoteza muda.
Asante.
Na umemaliza mwaka, hutaki hata kuendelea na mwaka wa pili wa mkataba, unajiona tayari una kitu cha kuanzia maisha.
Yeah.
Hiyo ndio kitu, that is our goal. Yaani hiyo ndio kitu tunachokitaka, kuona wasichana hawajastuck, hawajasimama, wako stranded.
Yes.
Yani unawaza sasa nifanye nini? Wewe hujiulize hayo maswali, unajua cha kufanya tayari na unacho kitu tayari kwenye akaunti yako kwamba naenda kufanya biashara fulani na tayari nina mtaji wa kuanzia, tena ulioutafuta kwa jasho lako na kwa nguvu zako.
Yeah, tayari. Kabisa.
Unajisikiaje?
Najisikia vizuri, furaha.
Beautiful, beautiful.
Yes.
Hicho ndio kitu ambacho mimi natamani kwa wanawake.
Ndio.
Ehe.
Kwa hiyo mi nakupongeza sana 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 sana.
Asante, nashukuru.
Labda kwa msichana mwingine, mdada ambaye yuko njia panda, amemaliza zake chuo, anajiona ana degree mwenyewe, anaona nasubiri kazi zingine. Please, hebu preach kidogo, mwambie kitu.
Okay, napenda kuzungumza na wadada wenzangu. Kwa mfano, unaweza ukasoma sawa, ukawa una degree yako, lakini kwa maisha sasa hivi tukiangalia reality kabisa, hauwezi ukapata kazi. Kwa hiyo usidharau ukasema maybe niende mimi nikafanya kazi za wadada.
Eti.
Hapana, siwezi. Hapana. Hii ni kazi kama kazi nyingine na ina fursa pia. Kwa hiyo ukipata kama fursa hii unaweza kutumia chance hii ukapata kazi yako, ukafanya vizuri kwa juhudi, kwa moyo mmoja, ukafanikisha malengo yako, ukafika kiwango kingine ambacho ungesubiri maybe mpaka uajiriwe, usingekifikia kwa wakati huo. Kwa hiyo mimi mwenzenu namshukuru Mwenyezi Mungu amenisaidia hapa nilipo. Yaani kwa mfano ningekaa labda nisubiri labda niendelee, nisingefika kwa hapa.
Usingefika, au sio?
Kwa hiyo namshukuru kwa hiki kidogo ambacho nimekipata. Nashukuru.
Na nikwambie kitu, Mungu anakujaribu kwa madogo.
Kabisa.
Yaani watu mifumo ya elimu, na huwa naamini mifumo yetu hii, mifumo yetu ya elimu inatuandaa sana kujaribu kuexpect makubwa. Ukimaliza chuo unataka labda upate kazi ya milioni 2 uajiriwe, lakini ukirudi kwenye neno unaambiwa kwamba Mungu anakuangalia kwa madogo.
Ndio.
Anakujaribu kwa madogo ili aone uaminifu wako. Kwa hiyo hata hii kazi ambayo mtu anaidharau ni kwa sababu hajui kanuni za Mungu.
Ni kweli.
Angelijua kwamba Mungu anamjaribu mtu kwa madogo, angeona okay, ngoja niende kwenye ile kazi niifanye kwa uaminifu, alafu nione Mungu atanibariki namna gani, nione milango ipi ambayo Mungu kwa sababu kwa nini naisikia hii kazi? Unajua kuna mtu kila siku anasikia matangazo yetu, kila akishika simu anakutana na wadada, kila akishika simu anashindwa kujua labda ni Roho Mtakatifu anamletea, kwa nini asione zingine eh? Hizo anazotafuta haziji.
Ndio.
Mbona akiscroll haoni kama kuna sijui Ikulu anahitaji wafanyakazi, sijui wapi wanahitaji, anakutana tu na hizi za wadada.
Ndio.
Why? Kwa sababu wakati mwingine Mungu anataka akujaribishe kwanza kwa madogo, na kwenye hayo madogo ukiwa mwaminifu, huko ndiko unako anakufungulia zaidi.
Yeah, makubwa anaweza kafungua sana. Yeah.
Kwa hiyo mi nakupongeza na nakutakia kila la heri kwa niaba ya kituo chetu.
Asante.
Sisi tunafurahi kila tunapoona dada anakuja hapa ana smile, anasema ametimiza malengo yake kwa kiwango fulani, yani kuna hatua amepiga. Una mtaji wako, unaenda kufanya maisha yako. Kwetu sisi yani huwa ni baraka.
Amen.
Hizo ndio blessing ambazo Mungu anatubariki kupitia hii huduma ambayo tunaifanya, kwa sababu ni huduma kama huduma zingine.
Ndio.
Kuweza kumsaidia mtu kuweka smile kwenye uso wake, akatoka kwenye ule msongo wa mawazo, alikuwa anawaza sijui nitafanyaje, nitafanyaje, alafu anakuwa anapata tumaini, anaona kumbe kazi hii ni kazi kama kazi nyingine, hamna kitu kikubwa kama hicho.
Yeah. Kabisa.
Kwa hiyo mimi binafsi huwa nafarijika sana nikiona dada ametimiza malengo yake, hata kama ni mmoja.
Kabisa. Ndio.
Yani huwaga inanipa amani, amani, amani kubwa sana ambayo hata siwezi kuielezea. Kwa hiyo ninafurahi, I'm so proud of you.
Thank you.
Nakutakia kila la heri, Mungu akafungue milango hiyo mbegu uliyoipata kwa maana ya mtaji wako, uende ukazae, ukazae, ukazae. Yani mtaji wako usipotee, uende ukazae maradufu.
Asante.
Yani na wewe historia yako iwe kama mimi ninavyosema, nilianzia kwenye kazi za nyumbani.
Amen.
Kila unapokaa, kila Mungu anapokubariki, usisahau kwamba ulianzia kwenye hii kazi, na wasichana wengine wanaokuzunguka utakaokutana nao, usisite kuwaambia, nenda, una mtaji, una nguvu, nenda Wadada Center kule, nenda kafanye kazi upate mtaji wako, ili uweze pia kuwa na discipline na ile hela ambayo unaipata.
Yeah. Yes.
Huwezi kuheshimu hela ambayo hujaitafuta kwa jasho. Ndio maana watu wengi wanapoteza biashara, wanapoteza mitaji kwa sababu ni hela za kupewa.
Ni kweli. Ndio.
Lakini wewe hela yako uliyoihangaikia utaitupatupa ovyo?
Hapana, siwezi.
Huwezi. Yeah. Kwa hiyo Faraja, kila la heri.
Asante, nashukuru.
Mungu akubariki sana, ukabarikiwe na uzae matunda, yani kila kitu.
Nashukuru. Asante.
Yani kila kitu kiende vizuri.
Asante, nashukuru.
Upate na familia, upate na watoto, na biashara, na kila kitu.
Amen. Amina.
Haya, kila la heri.
Aya, asante.
Haya, jamani, karibuni sana. Wadada Center ipo kwa ajili ya wanawake wote ambao wanahitaji pa kuanzia na ni sehemu salama kabisa. Ukiwa na malengo unatoboa. Karibuni sana.
Asante.
50.